Leo tukiwa tunaendelea na ziara hapa nchini Sweden kwenye dayosisi hii ya Lund, tumepata nafasi ya kukutana na wachungaji wa majimbo matatu. Majimbo wanaita dinari. Kwa hiyo tumekuwa na wachungaji wa hizi dinari tatu katika mji huu wa Lund ambao wamependa kusikia habari ya mambo ya misioni. Kwa hiyo nimefundisha kipindi cha saa moja kinachohusu Mission in Tanzania, Church and Mission in Tanzania, jinsi tunavyofanya kazi ya misioni kule Tanzania na kwa kanisa la KKKT kwa ujumla. Tumeeleza jinsi kanisa lilivyoanza tangu miaka mingi iliyopita likiwa na dayosisi 7 tangu ule mwaka 1963 na lilivyoendelea kupanuka kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania mpaka kufikia tarehe 9 mwezi Oktoba mwaka 2022 tulipozindua dayosisi ile ya 27 kule Kigoma. Kwa hiyo tumeeleza mambo hayo jinsi kanisa lilivyopanuka, na kanisa hili limepanuka likigusa mambo yake makuu, kumhudumia mwanadamu mzima, holistic mission ambayo inamgusa kiakili, kiuchumi, kiroho na maisha yake yote yanaguswa. Na ukiangalia hata kurugenzi zetu zilivyopangwa katika kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, lakini kipekee katika dayosisi yetu ya Kaskazini Mashariki, hizi kurugenzi 4 zilizopo. Kurugenzi ya huduma za jamii inayomhudumia mwanadamu katika shule, yani kielimu, katika mahospitali, yani afya, na katika nyanja mbalimbali za diakonia kama vituo vyetu huko Irente Children's Home, Irente School for the Blind, Irente Rainbow na Lutindi Mental Hospital na hospitali zingine. Hii inaonyesha jinsi gani tunajipanga katika dayosisi yetu kumhudumia mwanadamu katika maisha yake mazima. Lakini ukiingia katika kurugenzi ya mipango na uchumi na maendeleo ambayo inahudumia vituo vya uzalishaji mali ili tupate fedha za kuweza kuendesha kazi ya misioni. Lengo letu kubwa ni misioni. Kwa hiyo hatufanyi kazi kwa ajili ya kupata faida, lakini hasa kwa ajili ya kazi za misioni ziweze kuendelea. Na kurugenzi ya fedha na utawala ambayo inaangalia watumishi mbalimbali jinsi wanavyopaswa kufanya kazi zao. Lakini kurugenzi yetu kubwa ambayo ni kurugenzi ya misioni na uinjilisti yenye hayo majimbo yote manne na sharika zote za dayosisi yetu na washarika wote, kurugenzi inayoongozwa na msaidizi wa askofu Dean Mchungaji Michael Kanju. Kwa haya tumeyaeleza katika muda huu wa mchana tulipokutana na wachungaji hawa waifahamu dayosisi yetu na inavyofanya kazi ya kumfikia mwanadamu kule aliko na kufanya kazi nzima ya uinjilisti. Na tunashukuru kwamba wamekuwa na muda mzuri na wamefurahia sana kipindi hiki kuona jinsi tunavyofanya kazi sisi katika dayosisi yetu na mipango yetu mikubwa ya baadaye ya kuweza kuwafikia watu, tukiongozwa na moto yetu ya uinjilisti kwamba pale ulipo tupo, tunaweza kuwafikia watu kwa ukaribu zaidi. Tunamshukuru Mungu, ziara yetu inaendelea vizuri na basi baadaye tutaendelea na mambo yanayohusu ibada na hata kukutana na marafiki wa zile sharika zenye urafiki na dayosisi yetu katika maeneo yao walipo. Tunamshukuru Mungu kwa nafasi hii na kipekee kwa ukarimu mkubwa wa Askofu Johan Tierberg na timu yake nzima jinsi walivyotupokea katika dayosisi hii. Asanteni sana.